Still ile wiki ya mapendeko, wiki ya pendanao design kama inaendelea vile, alafu naamini kwamba kila mtu anazidi kuendelea kuonyesha mapendo, kuonyesha love kwa kila yule mpendaye. Ndio maana hata mimi design leo kama nimekula nyekundu fulani hivi kuhakikisha kwamba naendeleza kushare love na wewe popote ulipo. Hii ni Mchezakwao straight out kwa Star TV. Karibu sana tupige story kama kawaida yetu waga tunachofanya ni kuhakikisha tu kwamba tunamtafuta na kumleta yule ambaye wewe unahitaji kumuona, na kama umesema nibishe mimi ni nani. Ndio maana uliposema kwamba unamhitaji huyu hapa ambaye leo niko naye, nikasema hapana, nikamtafuta vile vile na leo nimemleta. Mtoto mmoja hivi wa Kitanga, mama watoto watatu, lakini mmoja inaonekana ndo amekuwa maarufu sana kuliko wengine, alafu yeye ndo wa mwisho. Utapiga story zote hapo. Njoo tupige story dakika 0 unakuja kumuona. Kuanzia masuala ya urembo ilikuwa ndio time ambayo alianza kuonyesha talent yake, lakini akapambana, ikafika time akasema no, haitoshi, nahitaji kukua zaidi, nahitaji nifanye zaidi. Nini ambacho nitafanya? Akaona hapana, kwenye filamu inaweza kuwa sehemu nzuri zaidi ya mimi kuja kuonyesha makali yangu. Akaja akatuonyesha alichonacho, tukakipokea, tukakikubali. And the time hapo tunapopiga story ni miongoni mwa Bongo Movie superstar, anafahamika kama Chuchu Hans, Mama Jaden. Mama Jaden, karibu sana bwana leo kwenye Mchezakwao.
Asante sana.
Mimi naamini imekuwa ni time nzuri sana, tumepata time ya kuweza kupiga story na wewe.
Mm.
Jaden vipi kwanza, anaendeleaje?
Ajambo, yuko shule. Ya, yuko poa tu.
Ana umri gani sasa hivi?
Miaka 3.
Miaka 3. Amekuwa kichizi. Time inaenda faster.
Mm. Baba.
Safi. Hivi nadhani kwa nini Jaden amekuwa maarufu sana kuliko wengine? Unajua mimi nilikuwa nafahamu una mtoto mmoja eh? Lakini behind unyoka kaniambia una watoto watatu. Kwa nini Jaden amekuwa maarufu sana kuliko wengine?
Nadhani kwa sababu ya historia ya baba yake, mahusiano yangu na baba yake ndo amefanya mpaka watu wakawa na tension sana kwa upande wa Jaden, kwa sababu watu walisema babake kwamba yeye hawezi kuzaa, ni tasa, vitu kama hivyo mengi yaliongelewa juu yake. Kwa hiyo mpaka nilipokuja kuwa na uhusiano naye nikaja kubeba ujauzito wake, watu wakawa hawaamini, wataka muone mtoto.
Ukawakomesha yani.
Hapana, sijafanya kumkomesha mtu kwa sababu no, yani sijafanya kwa sababu ya watu, nimefanya kwa sababu ya mimi mwenyewe na yeye hivyo.
Ukijaribu kumwangalia Jaden labda kwa haraka haraka katika karakta zako na karakta za Ray. Ray ana karakta za uigizaji, pia ana some features za soka kidogo, sio kucheza kupenda. Na wewe una karakta kidogo za mitindo, za uigizaji pia. Unadhani Jaden kachukua chukua vipi yani kutokea kwenu? Au element zake ni zipi? Future yake unaionaje?
Kiukweli Jaden unajua ni mtundu sana, tofauti na watu wanavyomuona. Watu wanamuona ana sura ya upole kama babake, lakini ni mtundu mpaka sasa hivi kwa mimi binafsi sijaona bado talent yake upande wa vipaji ambavyo tunavyo sisi, labda kuigiza, sijui mpira. Yaani namuona anapenda sana muziki. Sasa sijui bado tuko katika kumwangalia kitu gani. Nadhani tukishakipata tutaweza kumuendeleza zaidi, lakini sisi hatuwezi kumpangia.
Nini ambacho ungetamani asifanye?
Nadhani ni mapema mno. Kwa sababu ukisema nini ambacho unatamani mtoto wako asifanye ni kama unamtabiria kitu kibaya. Kwa hiyo ni mapema mno yani.
Okay.
Yaani tunaangalia bado katika ukuaji wake kitu gani ambacho tutaona hichi kwa Jaden no. Kwa sababu unajua Jaden si ndo kama hivyo anakuwa katika ustaa, anakuwa katika ubalozi, hapo alipo ni balozi. Umeelewa? Kwa hiyo ya.
Do. Maisha yanaenda kasi sana, unaweza kuona kwamba Jaden akiwa umri wa miaka 3 tayari kashakuwa ambassador wa brand fulani fulani hivi. Sasa kwa sababu baba star au mama star au ni zari tu ambayo weka kuwa nalo, mwisho wa siku tuiache kama ilivyo. Mimi nataka turudi kwako. Watu wengi sana walikuja kumjua Chuchu baada ya Chuchu kuja kwenye filamu. Lakini inaonyesha kwamba before Chuchu alishapita kwenye mitindo. Why ukutaka kuamini katika mitindo? Why ukutaka kuamini katika urembo? Ukaamini kwamba katika filamu inaweza kuwa njia sahihi kwako?
Yaani mpaka nimeingia kwenye filamu Nilitoka kwenye urembo kwa sababu mimi nilikuwa Miss Tanga, nikawa Miss Northern Zone, nikawa Miss Tanzania, nikachukua taji la Miss Talent Tanzania 2005.
Yes.
Kwa hiyo hata hizo kuingia huko kwenye filamu ni watu walinionea huko huko kwenye huo urembo. Sema tu kwa sababu hiyo ni talent ninayo, afu nikaona hii talent ninayo zaidi na zaidi. Kwa hiyo ya huwezi kushika vitu viwili. Kule nimeshaingia na kipaji cha kuwa urembo, amini hivyo Miss, nikaingia nikafanya, nimefika mpaka Miss Tanzania na ndo yani ushafika Miss Tanzania huwezi tena kushiriki, labda otherwise uende Miss World. Kwa hiyo huwezi kurudia labda kila mwaka au ukafanya nini. Kwa hiyo nikabezi huku. Nice, imetokea tu.
Entertainment industry ni miongoni mwa vitu ambavyo huwaga vinatoa changamoto kubwa sana kwa especially kwa mabinti, hasa linapokuja swala la nyumbani. Wazazi wengi sana wamekuwa wagumu kutoa zile go ahead, nenda kafanye. Anaamini kwamba mwanangu akishaenda akifanya kile tayari design kama nimempoteza hivi yani. Akishaenda kule atakutana na mabaka, atakuja atamparua. Then tunaamini sana kwamba afanye hivi akakae ofisini maisha yataenda.
Nashukuru sana familia yangu mimi inanisupport kwa kila kitu ambacho mimi nakitaka. Kwa mama yangu mimi hakuwahi kudoubt kwa sababu anaamini tabia ya mtoto ni pale unapomfunza na kumwambia. Mtu akiamua kufanya lake, hata kama nisingekuwa kwenye uigizaji, ningekuwa kwenye kitu kingine, kama ningeamua kuwa hivyo ambavyo wazazi wanahofia ningekuwa tu. Kwa hiyo hiyo ni tabia ya mtu. Mzazi tu unatakiwa uongee na mtoto wako, kama muelewa atakuelewa tu.
Kuna kitu uligusia mwanzo katika mahusiano yako. Mwanzo watu wakawa wanasema Ray hivi, ikaja Ray hivi, then ukaja uka prove wrong, ukaambia no, haiko hivyo. Ni mtu ambaye ana fame ya kutosha, naweza kusema ni star zaidi yako, lakini mmekutana wote star. Nini faida na hasara labda ya kudate na star, especially star kama Ray?
Faida ni nzuri kwa sababu inakuwa ukitaka kufanya kitu inakuwa unatambulika kiurahisi, yani hujielezei sana, na kuna sehemu nyingine hutumii nguvu nyingi pa kupeleka ma CV manini, yani wewe mwenyewe tu star wako CV tosha. Hiyo ni faida moja hapo. Na katika hasara ambayo ipo kudate na star mwenzako ni kama hivyo, wanawake wengi wanakuchukia kwa sababu yule ni mwanamume, unajua yani. Kwa hiyo na yani I mean, mtu akimpenda Ray au mtu alishatembea na Ray au ni ex wake huko anakuwa anakuchukia wewe, kwa maadui wanaongezeka na kwa kike pasipokuwa na sababu ya msingi, kwa sababu sisi wanawake tunajua akili zetu ni finyu sana. Yeah. Kwa hiyo labda niseme ndio hiyo. Tuna vitu vingine kama vile kufuatilia maisha yenu, saa nyingine maisha yenu binafsi, kama unavyosikia saa nyingine kuna romance, watu mmeachana, sijui nini mara hivi, yani mtu kitu kidogo kinaweza katokea tofauti au kikawa hakipo, lakini kikatengenezwa kika trend kabisa, kikawa ni kitu ambacho kikubwa na ambacho hakina ukweli wote.
Kwa hiyo unatuthibitishia kwamba nyie hamkuwahi kuachana.
Tunagombana lakini kuachana ili kusema ni serious. No, kwa kweli.
Stories za walimwengu tu yani.
Na watu wanaongea na ushakuwa star inabidi ulipokee hilo.
Speaking of issue ya chuki hapo hapo. Kila mtu anafahamu kwamba before yako Ray alikuwa kwenye mahusiano na Johari, si ndio? And ikafika time wakaja wakajoin wakatengeneza kampuni ya RJ. Na kuna siku nilikuwa RJ pale napiga story na Johari, sio Johari aliyeniambia, akatokea mtu mwingine tu karibu akasema kwamba ulishawahi kufika katika ofisi za RJ pale ukaanzisha mtiti, yani ugomvi kweli kweli yani. Mwisho wa siku ndio hivyo ikabidi Ray atumie maamuzi ya kiume kuweza kusolve ile.
Sina sababu ya kufanya ugomvi kwenye ofisi ya RJ. RJ ni kampuni kubwa ambayo mimi naheshimu na nilikuta. Na sidhani kama vinahusiana. Yaani kwa sababu gani nianzishe ugomvi? Kwa hicho kitu cha kuanzisha ugomvi hapana. Ila kwenda na kwenda anytime nafanya ninachojisikia.
Yes.
Tena sasa hivi ndo kabisa bora, hata zamani ilikuwa bado hata sijazaa, sasa hivi kwa sababu pale niko mama yake Ray pia. Kwa mimi nikienda pale naweza nikaenda ofisini, nikaenda kwa mama yake Ray, yani hivyo na uhuru kufanya chochote kile. Kwa hiyo na hiyo kuhusu mambo wanavyoongelea kuhusu mambo mahusiano manini, hao wenyewe wanakataa, hawajawahi kukubali. At least wangekubali labda ningesema nina ugomvi na beef na nini, lakini wamesema ni wafanyakazi ambao wako share. Yes, kwa kama mtu muelewa unaelewa, unabidi usikie wanaongea wao. Sasa kuna watu ambao wanavyofikiria na kuna wao. Sababu Johari anakataa, Ray anakataa.
Ushikaji wako na Johari ukoje?
Kawaida kama msanii mwenzangu na wasanii wengine wote.
Lakini hamna ushikaji wa story nini namna gani nini nini kama kina Mayasa kina nani? Sio hivyo.
Inategemea.
Assignment mimi nataka nirudishe kwako. Kwa mfano wewe ni mtoto wa kike au wewe ni mtoto wa kiume, Alafu uko na mpenzi wako, and then mpenzi wako alikuwa na mpenzi wake, wakaachana, lakini wakaja wakatengeneza kitu cha pamoja. Utaichukuliaje kuendelea kuona kwamba mpenzi wako na mpenzi, naamini na ex wake wakiendelea kufanya kazi kwa pamoja? Ambao unatazama Mchezakwao kwa time hapa, upo tayari, una nafasi ya hilo, utaacha, utaliruhusu liendelee? Basi tupe comment yako kwa namba unazoona chini ya television yako, lakini tupe comment yako kwa Instagram, Facebook na Twitter as Mchezakwao Star TV. Combination bora kabisa kwake Edo Fabian pamoja na Chuchu Hans. Straight out Irene Beauty Point wakiwa wanatupa shavu kubwa. Fika hapo mwanadada kufanyia masuala yote ya urembo kuanzia juu mpaka chini, na mabibi harusi wanapambo vile vile. Wapo Kinondoni, wapo Mtoni Kijichi, fika kupatia huduma poa kabisa. Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Kumekuwaga na story nyingi sana, na hizi zinakuja kutokana na aina ya character ambazo umekuwa ukicheza. Mara nyingi sana umekuwa ukicheza zile masuala fulani vya kutishatisha, movie nyingi za kutishatisha, movie nyingi zenye uchawi uchawi sana. Nakumbuka ile movie yako ya kwanza kudirect ile ilikuwa inaitwa ambayo unaingia kwenye jeneza.
Laura,
Yes, Laura. Design movie zile. Kwa nini umekuwa uko familiar sana na movie za aina ile?
nahisi napenda na naweza sana kwenye sekta hiyo kuliko hata hizi. Kwa mimi mwenyewe nahisi naweza sana hizo kuliko hata hizi ambazo za kawaida za mapenzi mapenzi nini, kwa sababu hichi ni kitu cha kawaida, zile ni ngumu sana.
Hazijawahi kukubadilishia image yako katika jamii? Kwa mfano labda kuna siku nilikuwa nazungumza na Bimwenda. Bimwenda akasema yani mimi hata mtaani tu katika uhalisia naoishi, sometimes watu wananichukua kama ni mchawi kweli, lakini kumbe ni kazi tu tunafanya. Labda ina movie ambazo unacheza hazikuletei shida katika uhalisia wa mazingira na uhalisia wa jamii ambayo uko nayo?
Ilivyotokaga Roho Sita ndo nilipata shida sana.
Ilikuwaje?
No, yani watoto vile nikipita Roho Sita wanakimbia, ni jini huyo jini hivyo yani. Ya, kwa hiyo lakini sasa hivi nadhani wanavyoenda wamezoea, kwa sababu unajua ile movie ilikuwa ndo ya kwanza, yani ndo zinakuja zile baada ya Nsuka ile ikaja ile, kwa tisi watu baadaye wakawa wanaigiza na nyingine nyingine, watu wakazoea hicho kitu.
Hivi nini ambacho unachokikumbuka unachoweza kushare na sisi moment yoyote ile wakati wewe unaanza sana ya uigizaji?
Nilivyoanza kuproduce movie yangu ya kwanza hiyo Raula ambayo nilikuwa naiongelea, niliingia kwenye jeneza na ule mtoto aloigiza kama Raula ni mtoto wangu mimi, ndo huyo wa kwanza. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye jeneza akawa analia. Mimi niko ndani analia. Kwa hiyo nikawa namsikia hivi, afu akawa analia, anajua kuigiza sana. Lakini akawa analia mpaka akahisi kama mama, yani unajua ile yani amefeel ile pain. Kwa hiyo nimejikuta niko ndani ya jeneza, alafu machozi, yani si nimefumba macho hivi, machozi yanatoka kwa hiyo. Unajua ukiwa unalia huku unafumba macho, lazima macho yasheke, alafu Na basi baada ya kucut pale ikafunuliwa ile jeneza, nikatolewa kule.
Machozi yatatoka. Yes.
Nakumbuka nilitoka straight nikaenda kwanza kwenye chumba kwanza nikalia, yani nilishikwa na kitu sijui kitu gani, sijui ni hali gani ambayo ilinishika, nikalia. Then baadaye nika refresh nikaendelea kushoot.
Du.
Na ndio movie ambayo imenipa tunzo ya best actress East Africa ya za Channel 5 zile kama unakumbuka.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni movie ambayo ni ya kwanza, ni movie ambayo ni ngumu, inahitaji ujasiri. Kwa sijui kama ukiingia kwa jeneza kuna hewa, mimi nilikuwa najua mna hewa unajua.
Hebu tuhadisie kwenye jeneza kukoje kwa?
Lakini kuna hewa kama kawaida, yani huwezi amini sijui pepo unatoka wapi. Kwa sababu ile lilifunikwa hivi karibia sekunde kadhaa hivi. Kwa hiyo wale wafupa wake pale watakuwa watu wapite hivi, wanakwaya wote wapite, fikiria watu wote wapite wanakwaya ambao ni zaidi ya 20. Baada ya hapo pale afu ikafunikwa hivi, sijui padri sijui anafanyaje, si unajua Kikristo eh.
Yes.
Baada ya pale unafunua. Sitaki kipindi ambacho mimi niko ndani hivi. Sema tu ni dark, yani nijaribu kufumbua macho kuta dark, lakini nikawa naomba Mwenyezi Mungu mimi niko kazini, kwa hiyo pale nikamkumbuka sana Mungu kidogo.
Du. Aisee, ni hongera. Nadhani ni uhalisia pia ambao tunahitaji katika kile tunachofanya. Kuna siku tulikuwa tuko na mtu tunazungumza. Tulikuwa tunazungumza namna vile ambavyo industry inakwenda.
Ndio.
Naye ni mkongwe tu. Akaniambia kwamba akamtaja Ray, akamtaja na swaiba yake mmoja ambaye tayari kashatangulia mbele za haki. Akasema kwamba hawa wamechangia kwa kiasi fulani kuishusha filamu. Kwa sababu ilikuwa zamani tukiingia bills, akimwona msichana tu mwenye makalio makubwa, msichana labda mrembo, yani akimwona hivi, kesho nakuta amechukuliwa, amepewa cast, amecheza. Comment namna hiyo, statement namna hiyo, namna gani unaweza kai comment?
Siwezi kuiongelea sana kwa sababu inategemea na story. Unajua husika story, character ya mtu inamhitaji mtu aina fulani. Kwa sababu inaweza labda akapewa script inahitajika mwanamke ambaye ni mnene, ana shape, ambao shape kabisa maisha yanaonekana. Umeelewa? Anahitaji labda sura iko hivi na hivi, mfupi, wastani. Kwa hiyo ile character ndio inamfanya huyu producer aende atafute cast ambayo inaendana na yule mtu. Kwa hiyo ndio maana sana nashindwa kuiongelea, unaweza kuwa watu wanaichukulia hivyo, lakini labda story ambazo walikuwa wanazipata wao ni story ambazo zinahitaji wanawake wa aina hiyo. Yes.
Lakini nadhani pia maproducer wetu kwa zile tamaa labda za kuhitaji wadada kwa kutumia fimbo ya nitakupa nafasi ucheze kwenye movie.
Pia siwezi kuliongelea kwa sababu sijui mtu anafikiria nini, kwa sababu hata mimi nilivyoingia kwenye industry sijaingia kwa design hizo ambazo watu wanaongelea. Labda ni rumors tu za watu ambazo wanaziongelea, kwa hiyo sina ushahidi wowote wa kusema labda naweza nikaongelea au nikaitetea au nikaiongelea tofauti.
Okay.
Yes.
Stories zinaendelea kupigwa alafu stories zinaendelea kunoga vile vile kati yangu pamoja na Chuchu Hans kupitia hapa ni Mchezakwao. Tuna vitu vingi sana tunahitaji kuzungumza, tuna vitu vingi sana tunahitaji kuvisikia kutoka kwake, lakini pia vipo vingi na mimi nimeshapata nafasi ya kuweza kuvisikia vile vile. Sogea sogea kama unaweza kuwa time hapa bado uko mbali hujajoin na sisi. Tupo tunapiga story alafu tutafurahi sana kama utapata nafasi ya kuweza kushare na sisi chochote kwa kile ambacho tunachozungumza. Tupo tunaonekana, kodi zetu zipo zinapita chini, chukua tupe SMS yako, lakini pia tufuate kwa Instagram, tufuate kwa Facebook, tufuate kwa Twitter Mchezakwao Show Star TV. Kwa YouTube tupo pia Mchezakwao Show Star TV Tanzania YouTube channel, fika pale subscribe kama bado, then unaweza kupata nafasi ya kuona hizi na nyingine zote zilizopita. Chuchu bwana, nasikia siku hizi umekuwa manager pia, umeingia kwenye mziki bwana. Kuna fursa gani ambayo umeiona kwenye mziki ambao unahitaji kwenda kuifukuzia?
Naweza kusema nimeingia huko si kwa sababu ya kufukuzia fursa fulani au kitu fulani kimenani, no, ni katika kusapotiana. Kwa sababu unapokuwa una kitu na unaweza kumsaidia mtu, sasa mimi napenda sana kusaidia, basi tu ya. Tani Mungu anipe uwezo zaidi ya ule uliokuwa nao, naweza kusaidia zaidi. Kwa hiyo watu walikuwa na mtu mpaka anakuja na kuomba, yaani mimi kwanza nilianza kusumbuliwa sana. Mtu Chuchu naomba ni manage, nikaona kuna kitu gani mtu umeona kutoka kwangu, labda na kitu naweza kukusaidia. Kwa hiyo nikaja nikakaa nikawa bado sipo tayari, yani sina uwezo, kwa sababu ukishakuwa manager una vitu vingi vinabidi vikucost ujitoe. Nikawa bado sijafikia uwezo wa kusema labda naweza nikawa manager wa mtu nikafanya naye kazi. Kwa hiyo imeenda kafika hatua nikaona okay, hapa naweza, basi acha niweze kusaidia japokuwa kwa hatua ndogo sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ni kusapotiana. Hicho ndo la kwanza. Kwa hiyo nikaanza na huyo, baadaye nikakaa Nyamwela naye katoka naye mbali sana, kwa ananisumbua miaka mingi sana. Sana. Chuchu unajua wewe una skendo, una nini, nahitaji manager hivi tufanye kitu fulani. Kuna kitu kile kutoka kwako. Nikasema hebu okay fine. Mwaka jana nikasema okay, tufanye kazi, tumefanya kazi, bahati sikaja kama hivyo, tukaenda Nigeria, tukafanya ma festival, tukashinda, tukarudi matunzo. Mwaka mpya ukao huko huko.
Meneja.
Kwa hiyo nikasema okay, vitu vingine Mungu anaandika. Kwa ndio hivyo.
Msanii gani ambaye mkubwa ungetamani ufanye naye kazi labda?
Afanye naye kazi.
Ufanye naye kazi wewe.
Wow.
Usimamie kazi zake.
Sijafikiria. Kwa sababu mimi ni yangu ni kusupport, ni yangu sio kuchukua mkubwa inaonekane kwa sababu niko na msanii mkubwa, ni nitamsaidia na kati ameshafika ambapo alikuwa yeye anafikiria kufika au ndoto yake ishatimia.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo una wasanii wangapi mpaka sasa hivi?
Wawili.
Wawili.
Sema huyu Nyamwela sasa pamoja na bendi yake. Kwa hiyo ni wawili lakini mmoja pamoja na timu nzima kama watu 20.
Matunda nini kuweza kufanya usimamizi wa timu kubwa kiasi hicho?
Connection, kuongea na watu, connection hivyo.
Maisha yanaenda. Do.
Kwani ufanye kitu mpaka uwe na hela?
Pesa lazima. Kwa sababu kuna itahitajika masuala ya kuna kula, kuna kulala, kuna mazoezi, kuna nini nini nini.
Ndio mnaomba, ndio basi kunaongea sponsorship, unaenda unaandika hivi vitu vingine vinahitaji akili ya ziada. So lazima uwe na hela. Kwa sababu kuna watu ambao hapo wanahitaji kusupport muziki wa tradition.
Okay.
Kwa sababu tunatangaza nchi yetu. Yeah.
Sawa. Tukitaja pia miongoni mwa wadada warembo ambao wanasikika na kuonekana sana katika filamu, Chuchu ni mmoja wapo. Na tabia za wadada wengi ambao wanafanya filamu zinafahamika. Mmoja wapo kupunguza umri. Si ajabu Chuchu kuniambia una miaka 19, 18 na bado tutakubali, tutasema sawa. Ulishawahi kutoka na mtu ili upate kitu?
Hapana.
Na kurudisha way back. Unatoka Tanga. Umekulia Tanga, ikafika time ukaja town na maisha yakaendelea. Sifa za mabinti wa Kitanga nyingi zinafahamika. Wamekuwa wakitajwa ni mabinti fulani hivi ambao wamekuwa karimu sana, mabinti fulani ambao wanajua sana kulea mahusiano yao. Lakini mabinti hao wa Kitanga bwana wakijaga town wamekuwa pia wanapokoshani nyingi sana. Mimi nataka hebu tumtofautishe binti wa Kitanga ambaye yuko ndani ya Tanga, lifestyle yake, na binti wa Kitanga ambaye yuko nje ya Tanga, especially hao mabinti wa Kitanga waliopo Dar es Salaam.
Swali lako la mtego sana. Tanga kuna sifa zake. Of course wanawake wa Kitanga ni watu ambao ni wakarimu, sio kwamba wanajua kulea sijui mahusiano, no, ni wavumilivu. Yaani ni watu ambao wanajua kunyenyekea. Unajua mwanamume anapenda umfanye kama umtreat sometimes kama mtoto, kama baba yako. Yaani ucheze na akili yake. Kwa hiyo ni watu ambao wako hivyo. Hao ndio wanawake wa Tanga. Lakini tofauti ya wanawake wa Tanga na wanawake wa sehemu nyingine ambazo nimeona, au especially Dar es Salaam, kwa sababu kuna makabila mengi sana na wanawake tofauti. Ni wanawake wengi wa sasa hivi ni kwamba sijui niongelee kwenye lugha gani, yani sijui ni tafsiri vipi.
Ongelea kwenye lugha zote tu sitaelewa.
Yani sijui ni utandawazi au ni kitu gani. Yani wako speed sana yani. Yani wako speed sana yani, I don't know, sijui.
Speed anaendesha gari la barabarani au speed vipi?
Nimeshindwa, yani nashindwa kuielezea, yani watu ambao sijui unaweka kwenye kundi gani, baadhi ya wanawake hivyo. Lakini sio sababu eti kwa sababu umetoka Tanga basi umekuja Dar es Salaam tabia zinabadilika. Mbona mimi sijabadilika? Na nimekuja kitambo tu. Kwa hiyo ni tabia ya mtu. Unajua kila kitu cha mtu ni tabia ya mtu. Ukitaka kubadilika utabadilika, ukitaka kuwa hivi ni wewe mwenyewe unataka kuishi maisha gani, wewe mwenyewe unafikiria kufanya nini? Ni wewe mwenyewe una future gani? Sasa kama mimi ningetaka maisha maskendo, isivyo wanazusha, wanaongea hicho, wanaongea, singekuwa najibu nafanya hivi, nataka the attention, lakini mimi sijaamua kuishi maisha haya. Sababu mimi Chuchu wa sasa hivi ambao unaongea na mimi, ukija nyumbani kwangu Chuchu ni watu wawili tofauti. Nikifika nyumbani na play kama Chuchu. Nikitoka nje ya nyumba yangu pale, mazingira nyumbani kwangu ni Chuchu ambaye anaishi na watu kawaida. Yaani ustaa wangu uko kwenye kazi zangu, uko kwenye nani yangu. Kwa hiyo ni mimi ndio nimejipangia hivyo. Kwa hiyo mwingine anakuwa ustaa anajisahau mpaka hivyo, unaelewa, nyumbani kwenye maisha mengine mtu anaigiza lifestyle, anafanyaje, yani vitu ni vingi. Kwa hiyo ni maisha ya mtu, ni tabia ya mtu, sio kwamba kwenye tabia, kwenye kabila au nini.
Okay.
Ni utandawazi nadhani.
Sawa.
Maisha yanaenda kasi sana.
Sana. Maisha yanaenda kasi.
Kwa hiyo watu wanashindana na maisha, lakini
Chuchu, sasa hivi mmeonekana mnashindana sana kwenye kampeni. Hamshindani sana kwenye kazi kama ilivyokuwa mwanzo. Wapo watu wanakuambia utakuta huku kuna kampeni za Bwana Steve Nyerere, ukija huku utakuta kuna kampeni za Mwakifamba. Twende hivi, yani kumekuwa kuna mshindano mkubwa sana unaonekana kama wa kimaslahi. Unadhani huu unaongeza nini katika sanaa, unapunguza nini?
kuna utimtimu ambao upo kwa kweli. Huo pia unaturudisha nyuma. Kwenye hilo mimi nakubali kwamba unaturudisha nyuma kwa sababu tunakuwa tuko umoja ule ambao ni uko strong sana. Kwa sababu kama tungekuwa wote kitu kimoja, tunachokisema ni kitu kimoja, nadhani hata mipangilio yetu ingekuwa inaenda hivi. Lakini unakuta wengine wanajitahidi sana kwenda hivi, labda kuendeleza soko la filamu, wengine wanafuta hivi, wengine kwa mvutano huo upo ambao sisi pia unatuathiri kwa upande mmoja au nyingine.
Ulienda kupanda mlima Kilimanjaro?
Hapana.
Ukwenda. Kumekuwa na maneno mengi sasa hivi. Kuna maneno yanatoka kwa Mheshimiwa Mchungaji Msigwa, Afiki, kwa wasanii wa ndani kutumika kwamba wanaweza wakaenda kutangaza mlima Kilimanjaro, especially wakautangaza ndio wakalipwa.
Kwangu mimi iwe tu no comment.
Tunahitaji comment yako kama Mtanzania, not msanii.
No, okay.
Usivae viatu vya usanii.
Sipendi kuizungumzia. Siko tayari kuliongelea hilo. Mimi kama Mtanzania ikiwa.
Lakini ukipata nafasi ya kuwa invited kwenda kule kutangaza utalii wetu.
Siwezi kutoa jibu lolote kwa sasa hivi pia. I'm not ready kuongelea hilo.
Safi. Inawezekana pia unasikia kile ambacho kinachoendelea kati ya kwake Steve Nyerere kama kiongozi wa Uzalendo Kwanza, lakini pia umesikia kile ambacho kinachoendelea kutoka kwa mchungaji Peter Msigwa, mbunge wa Iringa mjini.
Wewe unaamini kwamba unaipi comment yako ambacho unachoweza kushare juu ya kile ambacho kinachoweza kuendelea, zile sarakasi na maneno yote yanayopita pale kati. Upande wako upo upi? Unaenda kwa mchungaji Msigwa au upo kwa Steve Nyerere? Mimi nadhani nipe comment yako pita kwa kitu cha msingi sana. Nawakilisha swali la wanazengo kutoka mtaani. Wanauliza 2020 wategemee ndoa?
Sijajua.
Hujajua.
Yes, hicho Mwenyezi Mungu mwenyewe kama akipenda basi 2020 itakuwa hivyo navyodhani.
Tupo katika wiki ya Valentine. Bado inaendelea. Valentine waga ina maana gani kwako? Na namna gani waga unaiadhimisha Valentine Day?
Kila siku maisha yangu mimi ni Valentine. Kwa hiyo leo ni nasema labda siku ambayo ni special Valentine ni kuwakilisha tu. Lakini siku zote unatakiwa uwe ni siku ya upendo, na kwa sababu watu wanahitaji upendo. Kwa sababu unahitaji upendo leo tu afu kesho then hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi siku zote ni Valentine. Na siku ikifika kuwakilisha inategemea tuna schedule gani. Kwa hiyo sometimes zinakuwa zinabadilika badilika, sometimes tunatoka out, saa nyingine tunaenda kifamilia zaidi, tunaenda kusalimia familia, ni hivyo. Unajua mimi ni wife material.
Nakubali, nakubali, nakubali.
Yeah, kwa hiyo inategemea. Huwa zinabadilika badilika.
Hebu mimi naomba msaidie mwanadada ambaye anakuangalia wakati huu hapa. Mpe feature 5 tu za kuwa wife material, ili na yeye aje kuwa kama wewe, asipate asihangaike kila siku anadangadanga mtaani tu maisha yaende. Hebu msaidie binti ambaye anakuangalia time yako.
Kwanza kujua unataka nini katika maisha yako. Ukishajua unataka nini katika maisha yako, basi maisha yako utaweza kuipangilia vile ambavyo wewe unataka. Yaani usipende kuishi maisha ya mtu mwingine, au usipende kuiga maisha ya mtu mwingine kwa kulazimisha. Kila kitu kitafika kwa wakati wake. Na ukitaka uwe wife material lazima uwe na hekima sana, uwe mvumilivu, uwe msikivu na uwe unafikiria, usikurupuke. Yaani ikitokea kitu tip, kwa sababu mitihani ipo, majaribu yapo mengi tu, tena makubwa tu ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima ukae, ujipe muda, utafakari, then ujue je, ninachotaka kukifanya kiko sahihi, baadaye kitakuwaje faida yake na hasara yake. Basi utaishi vizuri wala huto na nini. Na usiishi kwa sababu ya watu, ishi wewe unavyotaka. Hiyo ndo mimi ambao nimejipangia. Ndo mpaka leo nimeweza kusimama hapa na kuweza kwa sababu mimi ningekuwa sijipangia hivyo singeweza. Ingekuwa kwanza sitoki, saa hizi nimebaki skeleton kabisa.
Zungumza na your main Valentine, Valentine wako wewe. Nakupa time ya kuzungumza naye Valentine wako wewe.
Mi Valentine wangu ni familia yangu, mama yangu, mtoto wangu, baba watoto wangu wote. Nawapenda sana. Mungu atujalie upendo.
Una kipi cha pia kukipeleka kwa yule Valentine wako time hapa? Ya kwake Chuchu umeasikia, umesikia salamu zake za Valentine kwenda kwa wale ambao yeye anaamini ni watu special sana kwake. Wewe watu special sana kwako, una kipi ambacho ungependa kushare nao pia? Hebu pia lete vya kwako haraka haraka, alafu sisi tutavispread kwao vile vile. Ilikuwa ni interview nzuri sana, stories zilikuwa nzuri na bora vile vile. Mimi naamini utakuwa umeenjoy kwa sababu mimi nimeenjoy, Chuchu umeenjoy, si ndio? Na utakuwa umeenjoy pia. Thanks sana kwa time yako. Next week tena ungependa umuone nani? Ulimhitaji Chuchu, leo nimemleta. Next week unataka umuone nani pia? Tupe comment yako haraka haraka. Edo Fabian, Chuchu Hans, Freddy Sike kasimama kwenye kamera, Emmanuel Sweta kwenye uhalili wa picha. Leo limeisha.